Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na hii ni taarifa kutokea Katavi ambapo Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Ummy Mwalimu amewaagiza Wakala wa Barabara Vijijini na Mijini TARURA makao makuu kuacha kukaa ofisini, badala yake watoke na kwenda kwenye maeneo ya vijijini ili kubaini changamoto mbalimbali. Ametoa agizo hilo leo alipotembelea na kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika kata ya Katuna, Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, kwa lengo la kujua changamoto zinazozikabili halmashauri zilizopo pembezoni. Katika ufafanuzi wake, Waziri Ummy amebainisha kwamba TARURA makao makuu wanatakiwa kutoka ofisini na watembelee vijijini kujua maeneo ambayo yana changamoto ya miundombinu ili kuweza kutoa vipaumbele zaidi wakati wa kupanga bajeti za utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa barabara nchini. Anaripoti Ali Dreams, naitwa Mika Ndaba.
Tumekupitisha kwenye barabara ya kutoka Sibwesa kuja Katuma yenye kilomita 25. Tunaomba hiyo barabara uiangalie kwa kina sana ili wananchi waweze kupata huduma.
Kabla barabara haijafunguliwa mlikuwa mnafanyaje?
Tulikuwa tunaenda kwa shida sana, barabara ilikuwa mbovu sana, masika palikuwa hapapitiki, ila kiangazi tukishaanza kuvuna ndio tunaanza kuhangaikia sasa trekta.
Ndiyo.
Sasa hivi hatukienda kule mbele kuna gari zimezama.
TARURA Tanganyika yuko wapi? Unaifahamu hii barabara, ulishapita? Ulipita mara ngapi? Mara nyingi. TARURA makao makuu waache kukaa ofisini, waje saiti waone ubovu na ubora wa barabara, kwa sababu mkigawa fedha ukiwa ofisini unashindwa kujua wapi kuna changamoto nyingi zaidi. Sasa tumegundua sisi ofisi ya TAMISEMI kuna maeneo hatuwatendei haki. Unagawa fedha ya barabara sawa sawa, lakini kwa rafiki yangu Kakoso mtandao wa barabara ni zaidi ya kilomita 1000 na kitu. Sasa unaposema wabunge wote wapate sawa, sio sawa. Mmeniona ndugu zangu? Kwa hiyo hili tukifika wizarani tunaenda kufumua mkeka wote wa fedha za ujenzi na ukarabati wa barabara ambazo tumezipanga.